Wa kimataifa lenye makao yake mjini New York la ICIJ mwaka wa 2016 kwa ushirikiano na magazeti mashuhuri ya Ujerumani lilitoa ripoti kwa jina Panama Papers kuhusu watu mashuhuri walioficha fedha kwenye mataifa ya kigeni. Kwenye uchunguzi mpya uliopewa jina Luanda Leaks, Isabel Dos Santos, binti wa rais wa zamani wa Angola Eduardo Dos Santos, anatuhumiwa kusafirisha mabilioni ya fedha za umma kutoka nchini humo. Mwezi uliopita waongoza mashtaka wa Angola walishikilia akaunti pamoja na mali za binti huyo mwenye umri wa miaka 46 pamoja na mume wake Sindika Dokolo ambao wamedai kuwa ni hujuma za kisiasa.
Well, the allegations are false.
Timu ya ICIJ inasema kuwa waandishi habari 120 kutoka mataifa 20 walichunguza namna taasisi kadhaa za magharibi, mawakili, wahasibu, maafisa wa serikali pamoja na makampuni walivyoshirikiana kumsaidia Bi Dos Santos kuficha mali zake. Wakili wake amekanusha madai ya ICIJ na kwenye mahojiano kwa njia ya Skype na Sauti Amerika mapema mwezi huu, Santos alikanusha madai hayo.
I'm sorry for my smile. I'm so sorry for my smile. The reason why I'm smiling when you're saying that.
Samahani na tabasamu. Maneno haya nimeyasikia mara nyingi sana. Sijawahi kuwa katika serikali, sijawahi kushikilia nafasi yoyote serikalini nchini Angola, sijawahi kuwa katika nafasi yoyote ya kisiasa nchini. Sijawahi hata kuwa mbunge. Sijawahi kuwa mshauri wa baba yangu. Mara nyingine huwa nadhani ni dhana tu, ndio maana napenda kuchukua fursa hii kufafanua hili. Mwaka 2016 kampuni ya taifa ya mafuta ilifilisika. Ilikuwa na deni la dola bilioni 20 na bei za mafuta zilipanda. Kwa vile ni biashara inayoongoza nchini, waliunda timu ya kuiokoa kampuni. Nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa sehemu ya timu ambayo walitaka kuiokoa kampuni. Kwa hiyo nilishikilia nafasi hiyo kwa mwaka mmoja na miezi michache kama mkuu wa kampuni ya taifa ya mafuta ili kusaidia kufanya marekebisho. Siku zote nilitaka kufanya kazi katika sekta binafsi. Mimi nina utashi mkubwa sana katika biashara.
Isabel aliwahi kuongoza kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Angola ya Sonangol wakati gazeti la Forbes mwaka uliopita likikisia kwamba utajiri wake ulikuwa kwenye thamani ya dola bilioni 2.2. Baadhi ya wakazi mjini Luanda, wakiwemo wanasiasa, wanasema kuwa hawaamini kwamba Santos ana ushawishi wa kutosha wa kisiasa kuweza kuwania urais. Sediangani Mbimbi ni mwanasiasa wa chama cha upinzani cha DPP-ANA cha Angola.
Eu não vejo qual é este angolano que vai apoiar uma candidatura de um filho, de uma filha de um grande malfeitor, um destruidor do país, um destruidor.
Sioni kama kuna mtu wa Angola atakayeunga mkono binti au kijana wa mhalifu aliyevuruga maisha ya watu wa Angola. Ndiyo maana anasema kwamba anaota iwapo anatathmini kuunda chama cha siasa.
Jao Rusevikweno, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, anasema kuwa haoni Bi Dos Santos kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa wa kisiasa.
Agora, a grande questão é se realmente ela tem tanta popularidade assim para que as pessoas votem nela.
Ingawa yeye ni tajiri mkubwa, hana uwezo mkubwa wa kisiasa.
O que não me parece que seja o caso.
Ikumbukwe kwamba mwaka 2010 hata baba yake aliyekuwa rais na kiongozi wa chama cha MPLA ilimbidi kufanya marekebisho ya kikatiba yaliyotoa nafasi kwake ya kutawala kwa miaka yote hiyo.
Uma coisa é aquilo que nós somos nas redes sociais, pelo bom ou pelo mau, despertamos algum interesse das pessoas e as pessoas vão
Rais wa hivi sasa Joao Lourenco alimuondoa Bi Dos Santos kutoka uongozi wa kampuni hiyo ya mafuta mara baada ya kuchukua usukani mwaka wa 2017. Jumatano wiki iliyopita, Bi Dos Santos alitangaza nia yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika mwaka wa 2022. Itabaki kuonekana kama Dos Santos atakuwa kwenye orodha ya wagombea na iwapo ataweza kushawishi wapiga kura wa Angola kumfanya rais wao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.